Na kesi kama hizo ambavyo nimeelezea kwamba tuna kesi pia za unyanyasaji ikiwemo hiyo kwa kina baba kwamba wanakuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili, ingawa kina baba nao ni changamoto, hawataki kufika kuja kuripoti. Kwa hiyo vitendo hivyo vya ukatili baadhi ya maeneo yapo. Akina mama wanakuwa wakiwafanyia ukatili waume zao ikiwemo kuwanyima tendo la ndoa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kweli tunakutana nazo, lakini tumekuwa tukizishughulikia kwa namna ile ambayo imekuja. Lakini pia nipende kutoa rai kwa kina baba kwamba wanapokuwa wanakutana na vitendo hivyo vya ukatili kutoka kwa wenza au kutoka kwenye familia, basi wasisite kuja kwenye dawati ili tuweze kuwahudumia. Kama ambavyo nimesema kwamba ile ni dawati la jinsia na watoto, tukimaanisha wanawake na wanaume. Kwa hiyo akina baba muondoe ile tabia ya kusema sasa mimi mwanaume naendaje polisi. Kwa kama unafanyiwa vitendo vya ukatili njoo. Sisi hatutakuchukulia vyovyote zaidi, tutakuchukulia kwamba ni muhanga wa vitendo vya ukatili, kwa hiyo tutakuhudumia kama muhanga mwingine. Lakini pia akina mama waache kuwatendea vitendo vya ukatili waume zao, kwa sababu hata maandiko yanatuambia kwamba mtu unapokuwa umefunga ndoa, nyie sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Na hasa pale kinachotuunganisha katika hiyo ndoa ni tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa unapokuwa unamnyima mwenzio unakuwa umemfanyia ukatili, ambapo mwisho wa siku na yeye anaweza akachukua maamuzi ambayo sio sahihi.